Ndugu wananchi, kama mnavyojua, dada wa taifa ni nzi anayetamba, dada wa taifa anapepea.
Niko na mtoto mwenyewe, Mili Mili mwenyewe, tajiri. Unajua wewe ndio Nicki Minaj wa Bongo eh?
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best.
Ebana, baada ya video zao kuvujishwa, yani Amber Lulu pamoja na Gigy Money kwa mara ya kwanza wameamua kupost kila mmoja kwenye peji yake hizi clip, na inavyoonekana ni kama wako sehemu moja na kama wameambizana, japokuwa kila mtu kwenye clip ameonekana peke yake. Yani Gigy Money kwenye clip yake ameonekana yuko yeye kama yeye saluni, sehemu ambayo wanaweka ma weaving na nini, lakini vile vile Amber Lulu pia akiwa sehemu hiyo hiyo ya rasta, umeona bana, ya kuweka rasta pamoja na mawaving, yani sehemu moja, ila kila mmoja ameshutiwa clip peke yake, umeona bana, akionyesha kwamba ana enjoy, ana fly, hajatetereka na zile video ambazo Mange Kimambi ameweza kuziachia kwenye hapu yake, umeona bana. Ikumbuke kuwa Mange Kimambi amekuwa akitafuta connection au video za mastaa ambao wanakuwa na ruzi, umeona bana, wanakuwa wanakosea, wanafanya mapenzi na watu wanakuwa wanawashuti, umeona bana. So moja ya watu ambao wamejaa kipindi hiki hapa ni Amber Lulu pamoja na Gigy Money, na ikumbuke kwamba Mange na Gigy walikuwa na vita hivi karibuni, hivi nyuma walikuwa wanagombana gombana, ikafikia stage Mange akawa ameachia picha fulani hivi ya Gigy Money kwenye app yake ambayo ilimuonyesha Gigy akiwa ameinama na alijipiga picha nyuma ya makalio, ni kama alikuwa anamtomea mtu, umeona bana. Ni mwisho wa siku afanye biashara kama hivyo. Ila Gigy Money mwenyewe ameweza kusema kwamba hajakataa, anafanya biashara ya kujiuza, ni ya kuuza mwili wake, ndio vitu ambavyo vinamfanya anapata pesa, na kwamba mziki haumpi pesa kivile, umeona bana, bali anafanya hivyo na yuko tayari hata kuuza figo kwa ajili ya maisha yake yeye na mwanaye, umeona bana. Kwa maana hiyo ni kwamba hata baba mtoto wake ahudumie au atoe matumizi kwa huyo mwanaye. Inaweza kuwa hata kwa Amber Lulu pia ni hivyo hivyo, sababu wote ni masingle mothers, yani wote wana watoto wa kike, umeona bana. So wawili hawa wameonyesha kwamba wao hawana makasiriko wala hawajamaindi. Wameonyesha kama wana enjoy tu fulani hivi, umeona bana. Tena Gigy Money ndo amekuwa akiongoza kwa kuandika mambo fulani hivi katika caption, kama akiendelea kumtusi Mange Kimambi. Yani ni mtu ambaye anaonyesha kwamba ajali, yani kwamba ishatokea, okay sawa, ishavujisha video na watu wameshaniona nikipelekewa moto. So hata kama nikimind au kama hata kama nikisema niombe msamaha na watu washaniona inakuwaje. So Gigy Money anaweza kawa sawa kwa upande wake au anaweza asiwe sawa kwa upande wake, lakini Amber Lulu yeye ameonyesha kama ajali kivile, lakini yani kama yani yuko nje ndani, yani yuko mguu nje mguu ndani, umeona bana. Raia wengi wengi kama kawaida wametoa komenti juu ya video hizi hapa. Tusikize komenti zao za hawa jamaa ambao wametoa komenti juu ya haya mambo yanayoendelea, lakini vile vile tutakuja kuziweka hizo clip kwa hapo mbele, utaweza kuzicheki. Tutaanza na clip ya Gigy Money, lakini vile vile tutacheki clip ya Amber Lulu, umeona bana. Kuna huyu hapa Hawazi anasema mnajifanya mna raha, mkirudi ndani mnalia. Kuna Masa Jaden anasema mlikuwa warembo sana, siku hizi mmeharibika mno jamani, kwa nini? Ha? Kuna huyu hapa anaitwa Mbwete anasema jamani, mbavu zangu mimi niendelee kufanya kazi, ila mambo za wanaume hazina mwisho mwema, malazi ama kifo. Tafuteni hela, hata kama kazi ni ngumu, hela ya jasho lako ni heshima kubwa sana. Lakini kuna Tai na Cutie, yeye anakuambia kwamba kimsingi umalaya unalipa, sio kitu cha kushangaza. Eti nyie kujiuza, 70% ya wanawake Tanzania wanajiuza, wanadanga, tofauti na nyie mna majina. Wengine hawana majina, lakini asilimia kubwa ya wanawake wanadanga. 70% na 30% ya wanawake ndo ambao wametulia na watu wao. Hiyo ni komenti yake, anaitwa Tayana Cutie. Kuna huyu hapa anaitwa Wian anasema kuna kitu hakiko sawa mwilini mwako Amber Lulu, umevimba sana. Umeona bana, yani umevimba, yani nahisi kama pombe unazotumia. Kuna huyu mwingine anaitwa Shabi anasema anajikaza tu, lakini akiwa peke yake anajutia, mzaa mzaa waweza kukuta mtu anajiua kimasiara. Kuna huyu hapa anaitwa Dandi Plant anasema mkia wa chini au wa juu. Lakini kuna Ridi anasema naombeni connection jamani, mimi sijaziona. Okay, haina noma. Lakini kuna Bin Sepenga anasema shangazi uko wapi?
Lakini kuna Kidonge anasema ila nyie ya, kuna Lili Cruz anasema tumbo na manyonyo tu acheni jamani, hatuchekani hii. Amber lulu umeharibika kuliko hata Gigy Money kidogo, amekonda sana, itakuwa sijui ni huo unga unamdhoofisha au pombe kali, ila Amber Lulu kuna shida uko nayo katika mwili wako, nadhani inabidi ukapime. Kuna huyu hapa mwingine anakwambia bora wewe unalia hata kiuongo uongo, ila Gigy Money kamtapeli kaka wa watu. Umeona bana. Lakini kuna huyu hapa Wireless anasema Mwenyezi Mungu awahurumie. Huyu hapa anaitwa Vero anasema huyu Amba kabadilika kinoma noma, kawaji sijui usoni kawa kama anakunywa gongo.
Huyu mwingine anaitwa Suzi anasema shoga katulia siku hizi mpaka raha. Kuna Savage huyu anasema hii sidiria si ndio nimeiona kwa Mange kule, au jamani nimekosea. Lakini kuna Dcoins anasema na wewe unamchokoza Mange, dada njoo huku. Anaitwa Bovu anasema sema lile futa ndo maana Uncle Selemani aliyatimba kumbe. Umeona bana. Kuna mwingine anakuambia wadada wa mjini jamani da si hivyo. Umeona bana, katika matusi lakini haina noma. Lakini kuna huyu hapa mwingine anaitwa Willy Dangote anasema mvivu sana wewe kuliko mwenzio, alafu ukungu ukungu ule vipi? Yani anamaanisha kwamba Amber Lulu ni mvivu kuliko Gigy Money. Kuna huyu mwingine anaitwa Omri Yu anasema mtu asiguse komenti yangu. Kuna mwingine anakwambia anaitwa Neema, yeye anasema kwamba hivi mmeona video nyinyi, mbona kama ni fire. Ridi anasema mnanitesa sana, mbona mimi niliwatumiaga zilizopita. Kuna huyu mwingine anaitwa Kasimu anasema na chupa zima la wese lile hatari. Kuna mwingine anaitwa Fuse, jamani mmeona video. Kuna mwingine anaitwa Peter anasema unatumia kinywaji gani wewe Amba, mbona kama umechakaa sana. Huyo anaitwa Simple Official anasema kumbe wewe naye kukatika zero kabisa hujapata e connection, ni follow nikutumie WhatsApp. Lakini kuna mwingine anaitwa Kilimani, ngoja ninyamaze mdomo. Mensen anasema honest poreni pili imekuwa hivyo cause you guys are famous but wengine wanafanya tu na connection zao hazijaonekana. Mwingine anaitwa Denzel anasema kwa wale wanahitaji kuiona hii video wanicheki kama hivyo. Comment ni nyingi sana. Leo anasema ya kwako bado sijaipata ila Gigy ninayo tayari na akosi UTI sugu bwana. Ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata video zetu, unachotokea kufanya ni kubonyeza neno lililoandikwa subscribe na kugusa alama ya kengele. Yaani kuna chini ya video yako kuna hiyo neno lekundu lililoandikwa subscribe na ukishaligusa hilo neno itatokea alama ya kengele, iguse pia, kisha turn on ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata video zote ambazo zinakuwa zina trend, na haswa katika hiki kipindi mwendelezo wote wa habari hizi hapa za kina Hamba na Gigy Money utakuwa unazipata hapa hapa Mega TV Online, ndio mara pake. Umeona bana, nakuwekea hizo video hapo mbele ambayo imemuonesha Gigy Money akiwa kama ana mambo fulani hivi ya I don't care, lakini vile vile Amber Lulu pia nitakuwekea video yake kwa hapo mbele.
Niko na mtoto mwenyewe, Mili Mili mwenyewe, tajiri. Unajua wewe ndio Nicki Minaj wa Bongo eh? Wengine wote photocopy.
Hawajui wateseka.
Ehe, hebu sema na tajiri kidogo. Unamjua tajiri?
Babangu Allen, hivi unajua nani anapendezaga?
Ehe. Ehe. Ehe.
Sipendi kuweka kwenye sababu sina shobo.
Ehe.
Alafu tuna hivi, umeona hivi?
Ah, tajiri, tajiri imetoka China hiyo.
Baba akamaliza.
Ah.
Baba akatoka juzi kaka mzigo.
Ehe. Eh.
Njoo John Sinza. Baba yangu atisha.
Tajiri, una baya, una baya. Eh, umetisha.
Ndugu wananchi, kama mnavyojua dada wa taifa ni nzi anayetamba, dada wa taifa anapepea, yuko jararani kwenye vyakula vyenu. Chakula kabla ya kitenga bwanako nakula mimi mwenye mawigi original. Si unajua naongoza kwa mawigi, naongoza kwa trend, na ninawaambia leo tuna nywele 12 grade inapatikana sehemu moja Tanzania hii. Yaani hakuna mtu anaweza kuwa na nywele yenye miumbo kama maisha. Yaani nywele inaumba kama vikoba. Kama sako. Yaani unajua kausha damu. So kama unajua unapenda mambo ya nywele original, come to Johnny Joe Hair, Time to Shine Sinza. Kuna mzigo umeshuka 12 grade, watu tunakwambiaje? Kibobu kama chamange ila vyetu vinuki ubongo. Bro, kiwigi sio kimoja, tuna mawigi hiha. Kwa join kwa wingi. Tunaangalia na nini? So kuna hii kibabu hiki sio cha 200,000 bro. Kibabu 400K. Kodi yako ya miezi miwili. Kodi ya Mange ya kuja Bongo na kuja kwenye haji maana nitamkwida. Baba baki. Oya kiwigi mmekiona? Damange mmekiona kiwigi? Chambane na kiwigi wote tuna vibobu, chambane vibobu vya Yoniyo.